Mimi kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru hao ndugu zetu kutoka Saudia. Kwa muda mwingi sana wamekuwa na ushirikiano kwenye mambo ya kijamii. Sasa hivi mwaka huu wametoa msaada kwa watoto yatima 3,000. Na hii taasisi kama mnavyoona leo, Muslim World League leo wanatoa hii sadaka ya nyama kwa watu wahitaji, na nimeona kabisa kweli waliofika hapa ni watu wahitaji. Tuna hakika siku ya leo watakwenda kushiriki na familia zao katika hali ya furaha kama watu wengine. Nichukue fursa hii kwanza kuwaomba wananchi tuungane mkono na hao watu, mashirika kama hayo au taasisi kama hizi ambazo zinaunga juhudi ya serikali za kuleta maendeleo kwa watu wake.
Hili la ugawaji wa nyama hapa ambazo zinagaiwa na taasisi yetu ya Muslim World League ambayo makao yake makuu yapo Saudi Arabia. Leo tunagawa mbuzi 630, mbuzi 630 ambayo tunalenga kuwapatia watu zaidi ya 2500. Kila mmoja ataondoka na mfuko wake, na vilivyobaki pia maini, utumbo tumekuja navyo vyote pia watagawa watu ambao watakuwa wamechelewa. Hii imekosti takriban milioni 130. Milioni 130, mbuzi takriban 600. Kwa sababu hii taasisi ni ya nje na ni ya kiulimwengu kama ilivyo jina lake Muslim World League. Kwa hiyo Muslim World League inaonesha njia na watu waliopo nchini Tanzania, kwa sababu hata wale wa Saudi Arabia na wenyewe pia ni wananchi, wanakusanya michango yao wanaipeleka Muslim World League, ndio inatufika sisi Tanzania. Kwa hiyo Tanzania wapo watu ambao wana uwezo, basi na wenyewe vile vile wanaweza kuungana na sisi tukaendelea kusaidia wananchi, tukaendelea kusaidia yatima, kwa sababu tuna kitengo maalum kwa ajili ya yatima. Yatima tunamlea sisi yatima ambaye ana miaka 0 mpaka tunamsajili wakati akiwa na miaka 0 mpaka miaka 10. Na tukishamsajili akishapewa namba maalum ambayo itakuwa ni ya kudumu, tutaendelea naye kwa mujibu anavyofaulu. Yaani kila akifaulu darasa la 7, akafaulu kwenda form 4, akafaulu kwenda form 6, tutaenda naye mpaka amalize vidato vyake vyote, elimu ya chuo, elimu ya master, elimu ya degree ya mwisho. Zote tunamsaidia sisi. Akifeli ndo tunaachana naye. Na hapo ni kufeli kwa masomo yote, yani kafeli katika masomo ya akademia, lakini baadaye akafeli katika masomo ya ufundi. Lakini kama akiwa mzuri tunamsaidia. Huu nyama tumegawa hapa tu Dar es Salaam kwa mwaka huu, kwa sababu tuliwashauri Waarabu wa Saudi Arabia, tukawaambia madam ni mbuzi 600 wako wachache, tuliomba tuletee 2000, lakini 2000 hawajaja. Mara nyingi huwa tunaenda na Unguja na Pemba, lakini hatuwezi kwenda Unguja sasa hivi. Tumegawa hapa Dar es Salaam na tumeishia hapa.
Mimi ujumbe wangu kwa Waislamu, kwa kweli tunashukuru, ila tusiwe na fujo, kwa sababu tufate maelekezo tu. Hizi ni sadaka ambazo sisi tunazopewa, na kama walivyosema wenyewe kila mtu atapata sadaka hii. Basi na sisi tuwe na moyo wa kukubali, tusiwe na moyo wa hofu eti kusema mimi sitapata, mimi sitopewa. Mimi nadhani kama nizari watu tumekusudiwa sadaka, basi sadaka itatufikia kwa uwezo wa Mungu ulivyoandaliwa.
Imekuwezesha au imekufariji kiasi gani katika
Imenifariji kiasi kikubwa, kwa maana mimi ni mjane na tena nina watoto mayatima, na pia na watoto mayatima ambao hawana baba wala mama. Kwa hiyo na mzee bi mkubwa hajiwezi. Kwa hiyo sadaka hii nadhani imetusaidia sana. Kwa uwezo wa Mungu awabariki, awasaidie, awawezeshe tena siku nyingine hawa waliopo, na Mungu awabariki, awape pepo, awape umri mrefu wenye maisha mema na wenye amani.
Tafasiri hapa ni tafasiri yake ni upendo, unaonesha Waislamu wanapendana, ndio maana wametoa ili wale ambao hawajabahatika na wao wakapate kufurahi siku kama leo. Kwa hiyo tunaombea Mwenyezi Mungu awazidishie, wao wanatoa zaidi na zaidi kila mwaka, inshallah wapate watu kunufaika na sikukuu.
Kuna watu bado ni mkono wa birika, japo wana uwezo, hawataki kusaidia wasio na uwezo. Wewe ujumbe wako ni upi?
Tunaombea Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi ili awaondoe hiyo roho, wapate na wao kutoa, na wao Mwenyezi Mungu awalipe mafungu yao.